Ofisi ya Mrajis wa Jumuiya zisizo za kiserikali NGO's imetakiwa kuzifuatilia ili kuhakikisha jumuiya zinazosajiliwa zinafuata maadili ya nchi na kutojihusisha na masuala ya kisiasa. Akipokea ripoti ya ofisi ya Mrajis wa NGO's, mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa Mheshimiwa Machano Othman Said amesema usajili wa jumuiya ubakie kuwa wa shughuli za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ilivyokusudiwa na sio vinginevyo.
Ni vyema ziwe zinajulikana zinafanya nini na zinasaidia vipi wananchi. Katika nchi za maendeleo au zenye demokrasia, NGOs ni muhimu sana katika maendeleo ya watu. Lakini tusisahau misingi ya nchi yetu, tusiziruhusu NGOs kufanya au kushiriki shughuli za kisiasa ambalo sio lengo la kuwepo kwa NGOs. Yaani NGOs ifanye kazi kwa mujibu wa walivyojisajili, kwa mujibu wa sheria ya NGOs yenyewe. Lakini pia nakushukuru mkurugenzi au mrajisi kwa kupunguza na kuondoa migogoro kwenye NGOs. Wakati mwingine NGOs yenyewe kwa wenyewe zina migogoro yao, na migogoro mikubwa ni kwenye suala la fedha. Ukishakuwa unapata fedha na migogoro itatokezea. Lakini kwa kipindi hichi tunawashukuru, mmefanya vizuri, na pia kupitia kwako tunaziomba uwaelimishe taasisi nyingine za serikali kwamba NGO sio maadui. NGO ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Kuna taasisi hapa za NGOs zinaleta msaada mkubwa kwa serikali.
Aidha, Mheshimiwa Machano amepongeza kazi kubwa iliyofanywa na ofisi ya Mrajis wa NGO's ya kupunguza migogoro iliyokuwa ikijitokeza kwa baadhi ya jumuiya hizo na kusababisha kupoteza mwelekeo wa kuanzishwa kwake. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed ameagiza kwa ofisi ya Mrajis wa NGO's kuwe na mabadiliko na kuhakikisha miradi inayoanzishwa katika shehia izingatie maoni ya wakazi wa eneo husika na kuwashirikisha masheha wa shehia hizo.
Kwamba moja ya badiliko tunalolikusudia katika mwaka tunaouelekea ni kuona sasa, uliligusia nafikiri, kwenye miradi ambayo inatekelezwa na asasi za kiraia, miradi mingi hiyo ni miradi ambayo inaonekana, lakini pia ushirikishwaji hasa wa wananchi na viongozi husika katika maeneo yale wakati wa kutekeleza miradi ile ni jambo ambalo tunakwenda kulipa kipaumbele. Bahati mbaya tuna asasi za kiraia karibu 2600, lakini wakati mwingi ziko zinafanya, lakini ilikuwa kama serikali haihusiki ama maeneo husika, mradi unafanyika ndani ya shehia au ndani ya jimbo husika ama wadi husika, lakini viongozi wa eneo lile hawafahamu. Sasa jambo hilo tumeliona kwa kiasi kikubwa si jambo ambalo linaleta tija zaidi.
Naye mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali NGO's Ahmed Khalid Abdallah amesema kumekuwa na mashirikiano mazuri na jumuiya hizo kwa kila zinapopata miradi huijulisha ofisi yake, hali ambayo inawezesha kuandaliwa ripoti kwa ufanisi.
Yapo mashirikiano mazuri na NGOs kuweza kutuletea taarifa kwa kila wanapopata mradi na mradi ule fedha walizozipata na namna ambavyo wanakwenda kutekeleza. Kwa hiyo mheshimiwa, niseme kwamba mashirikiano haya yapo. Kwa hiyo miradi mingi tunakuwa tunapata kujua idadi ya fedha ambazo zinapatikana na namna ambavyo wanatekeleza miradi. Lakini mara nyingi miradi hiyo pia inaingia na masuala ya utawala, uendeshaji, huduma za kiofisi na mambo mengine. Lakini kwa jumla yapo mashirikiano, lakini tukiweka kwenye sheria sasa, baada ya kumalizika marekebisho yake, itakuwa yoyote mwana NGOs hawezi kutekeleza mradi kama hajaweza kupata approval kwa mrajisi. Na hii itasaidia kujua hasa mafanikio ya mradi huo, beneficiaries ni nani, kujua hata uzalishaji wa ajira katika utekelezaji wa miradi hiyo, wanawake wangapi, wanaume wangapi, na takwimu nyingine ambazo zitamsaidia mrajisi katika uandaaji wa ripoti zake. Lakini pia kama nchi, kama serikali, tutakuwa pia tunajua vyema namna ya NGO hizi zinavyozalisha ajira katika utekelezaji wa miradi mbalimbali.